الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya hikmatu min at-tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61. Bado tunaishi na khalifa wa pili alichukua nafasi ya uongozi baada ya Abubakari na baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika nukta za mwisho kabisa katika matukio yaliyotokea wakati wa uongozi wake. Tukio ambalo tulizungumza darasa lililopita ilikuwa tukio la Mawqiyatu Nahawand. Tukasema Nahawand ni eneo ambalo ilikuwa ndiyo mji mkuu katika miji ya tawala za Kifursi wakati huo, na mfalme wakati huo alikuwa na chuki sana baada ya kuona kwamba sehemu kubwa ya Fursi imeshachukuliwa na Waislamu, na hasa kupitia khalifa huyu Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Waislamu walipoweza kuchukua mji mkuu wa Furs ambao ndio tegemeo kubwa, swala hilo lilimpelekea sana mfalme Yazdajird Thalith kuwa na wakati mgumu sana, kiasi ambacho akafanya juhudi kubwa kukusanya waliobakia, hatimaye kuunda jeshi kubwa kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi kwa huyo Al-Faruq Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Hapo ndipo Waislamu chini ya kiongozi shupavu mahiri Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda akasema sasa yeye mwenyewe anataka kushiriki katika mapambano hayo, lakini shura ikaamua kwamba hata Umar yeye asishiriki, asiende. Akateua mjumbe baadaye ambaye huyo ndio alikuwa ni amiri jeshi wa kikosi hicho kilichoelekea katika maeneo hayo kwa ajili ya kupambana. Na mjumbe mwenyewe ambaye alichaguliwa hakuwa mwingine bali ni Nu'man ibn Muqarrin. Yeye ndiye aliteuliwa rasmi kuwa ndio kiongozi wa jeshi hilo. Kwa hakika Umar alitoa wasia tu mkubwa sana kwa hawa watu katika safari hiyo. Wakaondoka kwa ajili ya kwenda kupambana na jeshi kubwa sana ambalo liliundwa na wajamaa. Kwa hivyo walipowasili katika eneo husika, Wamajusi wakajificha katika ngome zao, mahandaki, uzio mkubwa sana, kiasi ambacho Waislamu wakitaka kuingia, na maana huingii isipokuwa unapigwa, huwezi, huna njia, kwa sababu lazima uteremke. Kwa ikawa ni ngome yao hiyo.
Sasa Waislamu wafanye nini ili waweze kupambana na hawa watu? Na watu wameshajiandaa. Sasa hapo ndipo darasa yetu tunapoanza leo. Heading yetu tunasema kaifa istadraja almuslimuna almajusa kharija husunihim. Vipi Waislamu waliweza kuwatoa majusi kutoka kwenye ile ngome yao ambayo walikuwa wamejihifadhi? Waliwatoaje? Kwa sababu walitoka na wakapambana na akawapiga na wakachukua ushindi, lakini waliwatoaje kwenye ile ngome yao chini wamejificha? Kama leo itokezee Zanzibar iendelee, afu ichimbe handaki, sehemu ya kujificha tu wanaingia ndani, na wewe ili uende, manake lazima uteremke, utaingia vipi? Sasa waliwatoaje hawa watu? Anasema wahuna jaa dauru shura. Sasa hapa ikaja sasa dauru shura, kipindi sasa cha shura. Sasa Waislamu mambo yao ni shura, wa amruhum shura bainahum. Nu'man ibn Muqarrin akaitisha shura kujadili tufanyeje sasa. Wa huna jaa dauru shura idh anna Nu'man radhiallahu ta'ala anhu khashya an yatula alhisar. Kwa Nu'man yeye kama kiongozi mkuu wa jeshi alihofia kwamba ile hisari, yani kusubiri pale kwa kuwazuia wale kwa raundi pale wastoki kwa karantini itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa hofu hiyo akaona hapana, aweke shura kujadili kadhia hiyo. Lianna almajusa, kwani siku zote majusi la yajruuna ala alkhuruji limuwajati almuslimin, hawana ujasiri wa kutoka kwa ajili ya kupambana na Waislamu, hawana ujasiri huo. Fajama ahla rai wal mashura, akawakusanya wale watu ambao yeye amewateua kama kamati maalum ya shura ya kujadili mambo. Kwa akakusanya kamati hiyo, wastasharahum, akawashauri fil amri alladhi yukhriju almajusa min husunihim limnajazatihim, jambo ambalo linaweza kuwatoa hawa majusi kwenye ngome zao kwa ajili ya kupambana nao, tutumie njia gani? Kwa hiyo akakusanya shura, wakakaa kujadiliana katika kesi na kadhia hiyo. Fa ashara ilayhi Tulaihatu ibn Khuwailid. Tulaiha ndo Talha huyo, ism tasghiri ya Talha, Tulaiha ibn Khuwailid, Khalid Khuwailid. Tulaiha ibn Khuwailid rahimahullahu ta'ala, yeye ndiye aliyemshauri huyu sahaba ambaye ni kiongozi, ni amiri jeshi mkuu. Huyu Tulaiha si katika maswahaba, ni miongoni mwa matabi ambao wameishi na kusoma kwa maswahaba. Akamshauri bi an yursila at-talia au tali'ata min almuslimina, atume kwanza kijikundi kiduchu cha Waislamu. Talia kwenye jeshi, unapokata watu wachache katika jeshi inaitwa talia. Yani talia kwa maana yake ni kuanza, kwa hiyo kinachoweza kuanza mwanzo kabla mapambano. Kwa hiyo talia ni kikundi cha jeshi. Kwenye jeshi tumetoa kundi, kama wanajeshi walikuwa ni 500, ukachukua kama watu 50 hivi kidogo, ukawatanguliza pale, wanaitwa talia. Kwa hiyo Tulaiha akamshauri Nu'man ibn Muqarrin, Allah amrehemu, bi an yursila tali'ata min almuslimina, akitoa kijeshi kiduchu katika Waislamu, tastafizu almajusa, kiende kuwakera na kuwaudhi wa majusi, watughidhuhum, na kazi yake kuwatia hasira na jazba tu. Fa idha ma ghadhibu, wale jamaa watakapoghadhibika wakiwa ndani wanasikia makero na maudhi yanayokwenda kwa wao, kharaju limuwajahatiha, wataona hichi kikundi cha watu wachache kinawakera, watatoka kwa ajili ya kupambana hichi kikosi kidogo hichi, wacha watu wachache hawa, maana watu wenyewe kiduchu wanafanya maudhi, kwa hiyo watatoka haraka kuja kuwavamia wapige, basi waondoshe makero hayo. Wa indaha yadhharu almuslimuna alizama amama almajusi, wakati huo sasa wale Waislamu watadhihirisha kushindwa mbele ya Wamajusi, wataonyesha kama wao wameshindwa. Wakati hao wanatoka Basi wale watadhihirisha kama kushindwa mbele ya wa majusi. Mima yaj'alu almajusa yulahiqunahum dhannan minhum annahum huzimu, kitu ambacho kitapelekea hawa majusi kuweza kuwavamia, kwenda kutana nao hawa Waislamu hawa, dhannan minhum, wakidhani kuwadhania wao, annahum huzimu, kwamba wao sasa Waislamu wameshashindwa. Fa idha ma wasalat at-tali'atu almuslima ila baqiyati almuslimina, kijeshi kundi cha jeshi ambacho kilikwenda kule kitakapowasili sasa kwa Waislamu waliobakia huko, adhaharu alizama kadhalika, pia na wao huko waliko watadhihirisha kushindwa, na wao watakuwa wakionyesha kwamba tumeshashindwa. Hatta yub'id au yab'ud, hata yab'ud almajus an husunihim wa khanadiqihim, kiasi ambacho kitapelekea wale wa majusi kuwa mbali na ngome zao na makhandaki yao. Kila wakienda wanaonesha kushindwa, wakikurubia kwa Waislamu wenzao wao, kuna wale pia wanadhihirisha kushindwa, hali ambayo itatoa ishara kwa wale kwamba hao jamaa wameshashindwa, wataendelea kutoka mle kwenye makhandaki yao na ngome yao, wataondoka. Hii itawapelekea kuwa mbali na ngome zao na wale makhandaki yao. Indaha, wakati huo sasa, yakuru almuslimuna alaihim, Waislamu sasa watawavamia hao jamaa, watatokea kwa kuwavamia katika kona zao zote. Wayahmiluna, watawatokea na kuwavamia, hata yaqdi Allahu fihim wa fina ma ahabba, mpaka Allah ahukumu baina yetu, baina ya wao na baina sisi kile ambacho Allah amekitaka. Bihadhihi alkalima khatama Tulaiha kalamahu, kwa maneno haya ilikuwa ndo maneno yake ya mwisho aliyohitimisha kutoa rai yake kumpa kiongozi An-Numan ibn Muqarrin. Hii ni mbinu na ujanja ambao huyu Tulaiha alileta ushauri katika medani ya mapambano chini ya kiongozi An-Numan ibn Muqarrin, namna gani tutaondosha hawa kwenye ngome zao. Mimi mara nyingi sana nimekuwa nikijiuliza na nikijaribu kuuliza wale ambao nahisi naweza nikawauliza, tafsiri ya Uislamu kwetu sisi tunaichukua wapi kama tukichukua kwa hawa? Ile kauli ya baadhi ya Waislamu kwamba sisi hatuna haja ya kukaa na kuchunguza mbinu na mikakati ya maadui, sisi tukatengeneza mbinu na mikakati dhidi yao, hakuna haja hiyo. Tafsiri ya baadhi ya Waislamu wanaamini kwamba ile dhahiri ya aya wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat minkum, Allah ameahidi katika nyinyi Waislamu wale watakaoamini wakafanya matendo mazuri, la yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya kuwa viongozi katika ardhi. Kwa tafsiri ya Waislamu baadhi wanaamini kwamba wewe ukiweza kusali ukaweza kufanya mengine yote ambayo Uislamu unataka uyafanye kama zaka, saumu na mengineyo, ukasoma, hii ndio amali swali imetosha, mengine usio na wasiwasi. Hawa je, walikuwa hawasali hawa? Walikuwa hawatoi zaka hawa? Walikuwa wahiji hawa? Walikuwa na hiji wanafanya yote. Lakini na hii ni sehemu ya ibada. Ikiwa wewe umelala, mwenzako hajalala. Ikiwa wewe hupangi, mwenzio anapanga. Na hapangi ila anakutazama wewe una udhaifu wapi. Jamani, vitu vidogo vya kipuzi hapa duniani tu. Timu mbili za mpira ambazo zinakutana, ili mtu akamshinde yule bwana, basi kwanza anamsoma adui yake, amzuri wapi, ana kasoro wapi. Kwa hivyo yeye anatumia ile kasoro yake kwenda kuchukua ushindi kwake. Sasa na makafiri wao wanawasoma Waislamu, wanawatazama wapi ni madhaifu, kwa udhaifu ule ndio wanaoutumia, na hatimaye sisi zote tunakuwa tuko chini.
Walan yaj'ala Allahu, neno hili lieleweke, walan yaj'ala Allahu lilkafirin almu'minina sabila, Allah hawezi kamwe, hatofanya kuwapa nguvu makafiri wakati waumini wapo. Sasa ajiulize mafumu mukhalafa, ikiwa nguvu ya makafiri ipo na Waislamu wapo, waumini wapo, basi waumini hao bado hawajatekeleza haki yao kama waumini katika maisha ya dunia. Kuna kasoro nyingi wanazo, hata kama hawakurekebisha wakabakia hivyo hivyo, basi watakuwa wamekosa ile njia na kumpa nguvu adui. Nafasi ile ambayo wao wameipata wataikosa. Kwa hivyo kipi kitajiri? Dini ya Allah iko pale pale, haitofutwa katika ulimwengu huu, bali wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, mkishindwa nyinyi basi watakuja watu wengine ambao si kama nyinyi, watafanya kazi na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo ikiwa wewe Muislamu umelala, wenzio hawajalala, hawa wamekaa shura, vipi tunaweza kuwashinda hawa tukapata amani katika kumwabudu Mola mtukufu? Kwa sababu hawataki sisi tumwabudu Allah, wanatutengenezea vita, hawatupi amani, na wameandaa jeshi kwa ajili ya kutuvamia sisi wakati wote. Kwa sisi tunajitetea, lakini ukiwaacha hapa hawa wanatuvamia hawa. Tushafika hapa, basi hakuna njia, lazima akieleweke. Tunaondokaje hapa? Kwa shura ilivyokaliwa, Tulaiha ibn Khuwailid tabi huyu si sahaba, akatoa rai hiyo katika shura hii. Rai hii sasa baada ya kuitoa, vipi wanashura walipokea? Wa aqarra aljami'u hadha ar-ra'ya, watu wote pale wakaikubali. Aqarra, wakaikubali wote, hakuna aliyepinga. Baada an iqtana'u bijadwahu, baada ya kukinai na hoja namna alivyojenga huyu bwana, walikubali wote baada ya kukinai hoja yake huyu bwana namna alivyojenga. Thumma amara an-Nu'man radhiyallahu ta'ala anhu al-Qa'qa' ibn Amri radhiyallahu ta'ala anhu liyaquma ma'a nakhba min almuslimina bihadhihi almuhimma. Sasa hapo An-Nu'man ibn Muqarrin, yeye sasa kama kiongozi akachagua mtu munasibu wa jambo hili asimame na baadhi ya kikundi cha Waislamu ili kutekeleza azma hii. Thumma amara an-Nu'man, baada ya shura kukubali wote chini ya amiri wa shura ambaye ni Nu'man, akatoa amri kwa Al-Qaqa ibn Amri radhiallahu ta'ala anhu liyaquma ma'a nukhbati min almuslimina, asimame na kikundi cha baadhi ya Waislamu bihadhihi almuhimma, kwa ajili ya jukumu hili waende wakalitekeleze kama ambavyo shura imeamua. Anasema waqad najahat alkhutta, plani hii ilifanikiwa, ilipasi. Wastataa Alqaqa'u, akaweza huyo Alqaqa radhiallahu ta'ala anhu wa man ma'ahu, pamoja na yeye, an yastadriju almajusa, kuwatoa majusi katika ile shimo. Alqaqa kwa nini alichaguliwa? Moja katika faida ya wenzetu, waliweza kupambana na kushinda katika maeneo tofauti, walikuwa na uwezo, na hii ni lazima kiongozi awe naye, awe mjuzi sana kiongozi. Ikhtiyar alfard almunasib, kuchagua muhusika ambaye anafaa, si tu huyu wangu nampenda, wangu wa karibu nimpe nafasi hii. Chagua aliyekuwa ndiye huyu anaweza. Undugu na urafiki kando katika swala zima la dini ya Allah tabaraka wa taala. Hata kiongozi anapochukua nafasi ya uongozi, tofauti na wana wengi wanasiasa leo, wengi ni kidogo sana ambao wanaona kwamba sio nimchukue tu kwamba huyu mimi nampenda, kweli nampenda, lakini ndiye kama ndiye anafaa sawa, hafai hapana, atanisamehe kwa hili, si langu hili, jambo zito hili la umma.
Kwa hiyo Al-Qaqa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusema bwabwaja, wanaiweza uchokozi, wanaujua vizuri. Kwa hiyo huyu akatumika na kikundi cha watu kwamba yeye sasa ndo aongoze kikundi hichi kwenda kuwachokonoa wale kule waweze kutoka. Utawatoaje wale? Lazima uwe ni hodari. Leo sisi tunashindwa kupanga mambo madogo madogo tu bwana katika mazingira haya yupi anatufaa? Huyu anafaa zaidi kwa sababu yeye atakaa hapa, huyu anafaa atakaa hapa. Sisi tunachukua tu, si Muislamu yuko tayari basi ende. Kweli Muislamu yuko tayari, lakini je, munasib anaweza akatekeleza jukumu hili? Bali tunaonekana sisi Waislamu ni watu ambao tunakurupuka tu, tunafanya tunavyojisikia tu. Sasa ile usilo wenzetu hakuwa hivyo, anaangalia nani katika sisi ambaye ndiye na anayefaa. Na wakati mwingine kuna mtu anakuwa anafaa hasa, lakini anakuwa hataki, analazimishwa na kunasihiwa kweli kweli. Bwana wewe, jambo si langu wala lako, la Allah, wewe ni nani? Chukua jukumu hili. Walikuwa wengine hawataki, lakini wanalazimishwa na kuona kwamba huyu anafaa, lakini yeye kwa ile tasawufu yake alikuwa nayo cha Mungu cha Mungu, anahisi kama hapana, analazimishwa, chukua nafasi, kama alifanya hivyo Omar katika wakati wake na baadhi ya maswahaba. Kwa hiyo Qaqa na wenziwe plani waliweza kuitekeleza. Walqaqa yatarajau amamahum, Qaqa akawa anajaribu kurudi nyuma mbele yao wakati wao wanajaribu kutoka. Fayasihuna, wanapiga kelele hiya hiya, yani alhazima, wale jamaa, jamani jamani jamani, kushindwa kunaonekana. Jamaa anapiga kelele, anaonekana kama kashinda ndugu zake, alhazima, tushashinda sisi. Akhadha almajus yutwariduna alqaqa, wakawa majusi sasa wanamfukuza huyu Qaqa, waman ma'ahu, pamoja na wale pamoja na Qaqa, hata wasalu ila muaskari almuslimina, mpaka wakafika katika kambi ya Waislamu. Wanamfukuza na yeye anakurudi huko, anaonekana kushindwa na kulalamika na kulia kutoka kile kilio cha kushindwa, huku anapiga kelele ya kutafuta msaada, na wao ndo wakienda mbio na kuvamia. Kila akisogea kule na wale nao wanaona mbinu washaipanga hiyo, na wao wanadhihirisha kushindwa kwamba hawana njia, nao wanatafuta kukimbia na maneno yanaishiria kwamba wao wameshindwa, kiasi ambacho wale jamaa wakawa wanaendelea kutoka tu, wanatoka tu, tushashinda huko, wanatoka tu. Wastikbala li khutwati alistidraji, na kwa ajili ya kutimiza plani hii ya kuwatoa hawa, tarajaa almuslimuna, Waislamu wakaendelea kurudi nyuma, hatta lam yashuka almajus fi hazimatihim, mpaka wa majusi hawakuwa na shaka tena kwamba wajamaa washashindwa kweli. Ili kukamilisha istikmalan wastikmalan li khuttati alistidraji, ili kukamilisha plani ya hawa jamaa kuwatoa. Tarajaa almuslimuna, Waislamu waliendelea kurudi nyuma, wanafanya kama wanaogopa, wanarudi kama wameshindwa. Hatta lam yashuka almajus, mpaka majusi hawakuwa na shaka tena fi hazimatihim, kwamba hawa jamaa washawashinda. Faamanu fil mutarada, wakazidi zaidi katika kuwafukuza wale, hatta yadu an Nahawand, mpaka hatta ba'udu an Nahawand, mpaka wakawa mbali kidogo na eneo la Nahawand. Indaha, sasa hapo ndipo sasa karra almuslimuna alaihim, Waislamu sasa wakawatokea na kuwavamia. Walivyoona sasa jamaa wametoka, sasa Waislamu nao wakarudi kwa kasi kuwavamia wao kweli kweli, subhanallah. Wathabatu fi mawaqi'ihim, wale jamaa Waislamu walipotoka sasa wakaenda wakathibiti na kukaa katika maeneo yao. Yantadhiruna alidhna min alqaid bihadhi alqital, wanasubiri ruhusa ya kiongozi wao kwa mapambano haya. Maana wametoka kwa wavamia. Vipi wametoka kwa wavamia? Na maana wametoka wakaraundi katika eneo ambalo wao jamaa wanakotoka ndio kuna shimo lao kule, wamekaa kule, wakawazunguka sasa jamaa hawa hapa hawa.
Kila kona kuna watu wamewazunguka na ni wengi, lakini namna walivyotengeneza ile mazingira ya Uislamu, ukishawaweka huko jamaa ukasema mbona ndio kimbilio umeshaweka, utakwenda wapi? Wakabaki wanashangaa tu. Sasa Waislamu walipofika eneo husika kwa utiifu mkubwa, hawakuwapiga wale. Baada ya kuwatokea tu na kukaa maeneo husika, wakatulia katika maeneo yao, yantadhuruna al-idhna min al-qa'idi, wanasubiri ruhusa kwa kiongozi, bibadi ilqitali, kwa ajili ya kuanza mapambano. Wakana Nu'man radhiyallahu ta'ala anhu, na alikuwa Nu'man Allah mwiradhi, kad amarahum, ameshawapa kamandi amri mapema, an la yabda'u alqitala, wasije wakaanza kupambana, hata ya'dhana lahum, mpaka wape ruhusa. Bidhalika, jambo hilo, mpaka wape ruhusa wapambane, ndio wafanye. Ashawaambia msianze kuwapiga hawa mpaka mpe ruhusa. Hii ni sheria ambayo ipo na ashasema mapema, kwa na wao wakawa wanasubiri ruhusa kutoka kwa Nu'man ibn Muqarrin. Wa akhadha almajus, wakawa wale majusi sasa kwa kujitetea, yarumuna almuslimina, wanawarembea na kuwapiga Waislamu, hata ithkhanuhum biljarahati, mpaka wakawapasua kwa majeraha, yani wakawachanja sana, wakawajeruhi sana, wakawaumiza kwa kuwatia majeraha. Walmuslimuna yantadhiruna alidhna min qaidihim, Waislamu wanapanji tu hawapigi, wanasubiri idhin itokayo kwa kiongozi wao. Islamu tuangalie utiifu wa hali ya juu tulikuwa nao, wanapigwa, wanaumizwa, hakuna aliyepanda hasira, hakuna aliyesema vipi, wote wanasubiri amri ya amiri jeshi, kwa sababu tayari ni agizo. Wanapanji tu wao, watu simpige naye, watu wanatupiga, sababu wale jamaa lazima wafanye hivi, kwa sababu tayari washazungukwa, sehemu yao ya ngome washazibiwa, hawaendi tena. Wafanye nini? Wanawarembee tu wapige hawa. Waislamu wanapigwa, wanapanji, lakini wakati mwingine hali inakuwa mbaya, wanajeruhiwa, lakini bado wanasubiri ruhusa ya kiongozi ili waendelee kupambana. Kad yaqulu qail, huenda akasema msemaji, wa madha yantadhiru Nu'manu, kwa nini Nu'man ana nini yani kitu gani kinafanya Nu'man asubiri? Waqad ithkhana almuslimuna biljarahi, Waislamu washapigwa, washatiwa majeraha. Kwa nini sasa Nu'mani anasubiri nini wakati Waislamu washajeruhiwa? Lam yadhan lahum, yeye bado hajawapa ruhusa. Huenda muulizaji akauliza akawa na question hii. Wa huna natruku alijaba linu'man radhiyallahu ta'ala anhu, hapa sisi tumwachie jawabu Nu'mani mwenyewe atujibu kwa nini kama kiongozi watu wanapigwa, wanajeruhiwa na wameshaweza kuwatoa kule, alafu bado hawaruhusu wapigane. Wa huna natruku alijaba linu'man radhiyallahu ta'ala anhu, hapa tunamwachia jawabu Nu'man radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema Nu'man, ma mana'ani min an unajizahum, yani almajus, hakuna ambacho kimenizuia mimi nisiwashambulie wao, nisiwapige wao, nisipambane nao wao, yani hao majusi, illa shay'un, isipokuwa kuna kitu, shahadtuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kitu hicho nimekishuhudia wazi wazi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana idha ghaza, akiwa yeye anapopambana vita, falam yuqatil awwala nahari, hapambani mwanzo wa mchana, lam yuqatil, falam yuqatil awwala nahari, yeye hapigani mwanzo wa mchana, walam yuajil, na hafanyi haraka, hata tahdhura sala, salatu dhuhuri, hafanyi haraka mpaka ihudhurie sala, yani sala ya dhuhuri. Watahubu arwah, na pepo zivume, riyah, wayatibu alqital, na vita iwe nzuri na ipendeze zaidi. Fama manani ila dhalika, hakuna lilozuia mimi ila ni hilo. Haya ndo majibu ya Nu'man anayatoa kwamba hakuna kilichomzuia isipokuwa taa ya kutii na kufuata kanuni ya mapambano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapambani mwanzo wa mchana, anasubiri mpaka adhuhuri ifike, kupindukia jua, ndipo hapo anapoanza mapambano. Kwa hiyo yeye kwa hili akasema hapana, sitoi ruhusa, subirini, panchini, waendelee kupiga nyinyi mpanji, lakini msipambane nao kwanza, msiwashambulie, acheni. Kana Nu'man radhiyallahu ta'ala anhu yudrik anna almuslimina innama yansuruna ala adaihim bi ta'atihim lillahi wa itba'ihim rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa Nu'man yeye anatambua na anafahamu ya kwamba hakika si vinginevyo Waislamu wanashinda dhidi ya maadui yao si kwa sababu nyingine yoyote ambayo wao unaweza kuitazama, ima kwa wingi au kwa umadhubuti wa silaha au kwa uhodari walikuwa na wao, la bitaatihim lillahi wa itibahihim rasulihi. Ushindi wao ni kumtii, utiifu wao kumtii Allah tabaraka wa taala na kumfuata kwao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hivi ndivyo ambavyo wanavyoshinda Waislamu, si kwa njia nyingine yote zaidi ya hii. Waihtidaihim bihadihi, na Waislamu kuongoka kwao kwa kupata mwongozo wa Mtume Muhammad sallama. Lidhalika arada an la yabda alqitalu, arada an la yabda alqitala, kwa hiyo akakusudia siasa ya mapambano hata tazula shamsu, mpaka jua lipinduke, iktidaan bifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa ajili ya kutekeleza na kufuata tendo lake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hapo sasa ndipo yeye aanze mapambano, badu alqital wa sairu almaraka. Sasa muda umefika, vita ianze na mapambano yaendelee. Kuanza kwa vita na kuendelea kwa mapambano. Falama qarabat saatu zawali, ulipo ikaribia ile saa ya kugeuka jua, haddada Nu'man lijundihi likhuttati alqitali, Nu'man sasa akaainisha plani ya mapambano, vipi wataanza kupambana. Haithu sayukabbiru thalatha takbirati, katika hali ambayo yeye Nu'man ibn Muqarrin atatoa takbira mara tatu, mara tatu. Naona Waislamu takbir, adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Muislamu ana mambo yake mazito, lakini Allahu akbar mzito zaidi. Ayache mambo yake hayo aje kwa Allah tabaraka wa taala. Akipata mtoto adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, neema kubwa ameipata, isimtoe katika daira kumtii Mola. Kama kuna mtu ambaye anaonekana anatisha, anaogopewa, basi Allah ndo mkubwa, ndo si mtu huyo. Ampe takbira mtoto, amwadhinie mtoto. Mapambano wanapigana Waislamu na makafiri, basi hatuanzi ila kwa takbir. Atutoa takbira mara tatu, takbira ya tatu ndio inaikuwa anaanza kupigana. Anasema yakunu badu alqitali baada thalitha, inakuwa kuanza kwa vita baada ya takbira tatu kumalizika tu, mapambano ndipo anapoanza. Utaratibu hata matwaguti wameuiga katika mengi mashindano, basi 1 2 3, japo takbira sema, lakini 1 2 3 mambo yaanze. Kwa hivyo tatu kishamalizika tu takbira tatu, mambo yanaanza. Baada an yakunu qad akhadhu uhubatahum lidhalika, baada kuwa tayari wameshachukua maandalizi yao kwa ajili ya mambo hayo. Sasa Nu'man kabla ya kutoa takbira, kuna dua aliomba Nu'man, dua nzito sana, lakini ikawaliza wanajeshi wale.
Na kwa nini siwalize? Na wanamjua nani Nu'man? Anasema thumma qala Nu'man radhiyallahu ta'ala anhu, kisha Nu'man akasema baada ya maelekezo hayo namna gani vita itaanza, akasema Allahumma uzuz dinak, e Allah, ipe nguvu dini yako, ipe nguvu, ipe nguvu dini yako, isiwe nyonge, ipe nguvu. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Asbabu ya ta'ziz ni waumini wenyewe, nguvu ni asbabu ni sisi waumini. Uzuz dinak wansur ibadaka, na wanusuru waja wako. Waj'al Nu'mana, na umfanye Nu'man awwala shahidi liyawm ala izazi dinika wa binasri ibadika. Nu'man mjalie leo awe ndio shahidi wa mwanzo katika utakaokufa mwanzo ni yeye, mjalie hivyo Nu'man. Sio unakwenda kwenye mapambano ya vita alafu unasema mimi nisife sasa hivi, nichelewe kidogo. Wewe bado fika nau minan nifaq, bado hujamkubali Mola wewe, hujui faida. Waliojua hawaogopi kifo, wanajua kifo na kwenda wapi. Na hufi tu daraja huipati tu hivi kizembe kizembe hata siku moja. Ndio maana naiomba. Sio kila anayekufa akapata daraja hii, wengine wanakufa lakini kinyume na daraja hii. Lakini daraja hii huipati kizembe kizembe Muislamu. Ufe kwa ajili ya Allah, ticket mata shahidan, si mchezo. Umefanya juhudi kweli kweli. Kila uliomuona ukapata tetesi amekufa shahidi, basi msome historia yake na nini kakifanya. Anasema waj'al Nu'mana awwala shahidin, shahidi liyawm, fanya Nu'man ndio shahidi wa mwanzo leo, ala izazi dinika wa nasri ibadika, kwa kupata nguvu dini yako na kwa nusuru waja wako. Yeye awe ndio shahidi, lakini asbabu dini ya Allah ipate nguvu na waja wako wanusuru. Allahumma inni as'aluka an tuqirra aini al-yawm au ainayya al-yawm, naomba ya Rabbi uyaburudishe macho yangu leo, bifathi yakunu fi izzu al-islam, kwa ushindi ambao ndani yake Uislamu utapata nguvu. Thumma altafata ila almuslimin, kisha kwa maombi haya akaelekea Waislamu, waqala, akasema aminu yarhamukumullah, Waislamu itikeni amin, yani Allah itikia dua hiyo, Allah akurehemuni. Waislamu aminu, itikeni amin. Kwa hiyo akaitikia amin, akasema rahimakumullah au yarhamukumullah, Allah akurehemuni. Hiyo ndio khitamu ya dua yake ambayo Nu'man aliomba kalma mpano kwanza, kaomba dua hiyo, na mwisho anataka waumini waitikie amin, na wakaitikia amin. Baada ya maombi hayo, nini kilifuata baada ya Waislamu kuitikia amin? Taibu, fabaka nasu, watu wakalia, wakalia sana watu. Wa kaifa la yabkuna, kwa nini wasilie? Qaidan ka Nu'man, kiongozi kama Nu'man, aikanu birahilihi anhum, wameyakinisha kwamba huyu anawaondoka. Fabaka nnasu, watu wakalia. Fa kaifa la yabkuna qaidan ka Nu'man aikanu birahilihi anhum, wakati ambapo kiongozi, hali ya kuwa kiongozi kama Nu'man, wameyakinisha kwamba huyu bwana anaondoka. Limadha? Idh anna Nu'mana kana mustajaba dawa. Nu'mani ni kama Saad ibn Abi Waqqas, alikuwa ni mujabu dawa, alikuwa akiomba dua Allah anamuitikia dua yake. Dua aliyoomba tena katika maeneo ambayo dua hairejeshwi, yeye mwenyewe dua yake hairejeshwi akiomba. Kwa nini basi? Kwa hiyo akayakinisha kwamba Nu'mani tutakwenda na tutashinda, lakini Nu'mani hatunaye tena. Hivi ndivyo alivyokuwa Uislamu. Kama anna kalimati Nu'man hadhihi athkat ruha al-istibsal fi jundihi, pia maneno haya ya Nu'man, maneno haya ya Nu'man yaliweza kuhamasisha na kuibua roho ya ujasiri kwa jeshi lake. Fasaru kulluhum, wakawa wote yatlubu shahada, kila mmoja anataka shahada. Mimi sitaki nirudi mzima, nataka nife. Kila mmoja akawa anatamani shahada, kila mmoja anaomba sasa, mimi sitaki nirudi nife, alikuwa shahidi. Wa khima almuslimina jawrahani. Kwa hiyo sasa hapo kwa Waislamu wote ikawa hali ilivyo, kila mmoja imani yake anataka afe hali ya kuwa shahidi, naye asirudi. Kila Muislamu hapa anatamani hivyo. Yaqulu al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mughira ibn Shu'ba Allah mwiradhi, wallahi, anasema naapa kwa Allah, ma alimtu min almuslimina ahadan yawma idhin yuridu an yarja ila ali hatta yaqtula au yadhfar, sikujua kwa Waislamu siku hiyo, ila kila mmoja yuridu, yani hakuwa akitaka kurejea kwa watu wake, hata yuqtala au liwe au yadhfara au ashinde, kwa maana upatikane ushindi. Lakini hakuwa mtu ana hamu hata kidogo, yani nguvu ya mapambano imekuwa ni kubwa sana. Na ogopa unaposhindana na watu ambao hawana tamaa hata chembe ya dunia na mali kwa hicho wanachopambana nacho. Wanajeshi wengi tuliokuwa nao hivi sasa, ukiona mwanajeshi anapambana jasiri kweli kweli, anajituma, si kwamba anataka kufa yule hata siku moja. Anajua mimi hapa cheo kitapanda, daraja itaongezeka, fedha itaongezeka, basi. Kwa hiyo ujasiri wake ni huo, kwa hiyo hatamani kufa, yashinde tu. Sasa huyu kila akipambana akiona hali ni ngumu, huwa anarejea nyuma muda kidogo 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 kidogo. Lakini yule ambaye anapambana pale, mawili yapatikane, nife au ushindi upatikane, huyu tofauti kabisa. Ogopa ujasiri wa mtu kama huyu. Kama vile ambavyo wewe unaweza kuwa ndani ya nyumba ameingia mbwa au paka, na kwa sababu ya mapambano ya wewe na yeye akajikuta hana pa kupenya, basi yeye atakurejea wewe. Yeye mawili tu kwake, apigwe afe au akuwe wewe apite. Tamaki wewe mwenyewe sasa, yule paka utamkimbia wewe sasa, utamwachia mwanya apite, na wewe una kila kitu pale, utashindwa. Ndivyo alivyo Muislamu kwa kafiri, yeye kuuliwa au ashinde, basi hana njia nyingine ya tatu. Wewe pale kwa ule paka umbwa unatetea uhai wako, unatetea hali yako ya uzima. Kwa hiyo kwa kutetea hicho utajitenga, utamwachia tuende zake, na mwisho wa siku utapiga kelele, woga atakuingia, basi akumize yeye na akumalize basi. Kumbe unatakiwa sasa uwe jasiri zaidi wewe muumini. Hivi ndivyo wanavyotakiwa muumini, kinyume na asiyekuwa muumini. Kwa hiyo Mughira bin Shuba Allah mwiradhi, yeye anasema sikutambua mimi katika kwa Uislamu siku yoyote ile ambaye anapenda rejea kwa watu wake zaidi kwamba afe au apate ushindi, hakuna kingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Uislamu. Ndugu zangu, kwa ule utamu na uhondo wa vita hii ilivyokuwa na faida kubwa ambayo utaipata kupitia mapambano haya, basi naomba darasa tuweke hapa. Tukija katika sehemu inayofuata ni kumalizia namna gani vita ilianza na vipi walishinda Waislamu na mafunzo ambayo mimi na wewe leo tuondoke nayo kupitia mapambano haya ni muhimu sana inshallah. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe imani na yakini ya kweli na atupe thabati katika dini ya Uislamu na atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.